Mtazamaji, sasa tuelekee kwenye ulingo wa siasa ambapo naibu rais William Ruto amewataka wanaoshinikiza marekebisho ya katiba kwa manufaa binafsi kutilia maanani maslahi ya Wakenya. Wakati huo, naibu gavana wa kaunti ya Migori Mahanga Mwita amemtetea gavana wa kaunti hiyo Okoth Obado akisema shilingi milioni 73 zinazodaiwa kuibwa na gavana huyo hazitaathiri huduma za serikali ya kaunti hiyo.
Sisi wote tukiwa pamoja, roho ya ubinafsi isituingie. Tujue ya kwamba yale tunafanya, yale tunapendekeza, yale tunatarajia isiwe ni mambo ya kibinafsi ya viongozi. Tujue Kenya kuna Wakenya milioni 45. And even as we go into the future, we must carry the whole country as we make the decisions that we are going to make. And I want to agree that we must move together.
People must now take what they told others to do. They must take political responsibility. If you have been mentioned as having given illegal instructions, don't tell us like those who told us before that they would rather die than resign. Please leave public office.